Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Sikukuu imeingia ndo unaanza kunisumbua sumbua kwenye message message. Unajifanya una mapenzi ya dhati, kumbe hamna lolote sikukuu. Naijua hiyo, saizi sipatikani. Kuna namba ambayo nimetengeneza special. Sikutajii hiyo. Shubamiti we. Yes, siri ipo nyuma ya mahusiano. Mimi ni muhanga wa mahusiano, ndio maana nimekuwa nikizungumza masuala ya kimahusiano kwa asilimia kubwa sana. Lakini sio tu kuzungumza, ni kama dokta ambaye anajitegemea. Nimekuwa nikitibu mahusiano ya watu wengi sana kupitia haya mambo ambayo nimekuwa nikiyazungumza.
Bwana we.
Yeah.
Ilikuwaje?
Hivyo binti ambaye niliwekeza muda wangu, niliwekeza kipato, lakini pia muda kwake, afu mwisho wa siku mambo yakatindinganya. Kama unavyojua, hiyo ni kawaida ya mabinti wa Kitanzania. We mwenyewe ushakutana nayo hayo, usijikaushe kaushe hapa.
Nakwambia comedian ni ngumu sana kuachika.
Comedian ni ngumu kuachia kwa namna gani yani?
Kwa sababu wamecheka mwingi anafahamu.
Yaani comedian yani haachwi. Yaani anaachwa mwanajeshi, anaachwa nani sijui itakuwa comedian. Comedian ni mwepesi sana kuachwa kwa sababu unaweza ukasema binti fulani ananipenda, kumbe anapenda tu unavyochekesha au anapenda tu kiklipu fulani. Kikiisha kile kiklipu, kikiisha kutrend kwake, shughuli imeisha. Mapenzi hayana formula, mapenzi hayana mbabe bro. Mtu yoyote muda wowote unachezea za uso, lakini muda wowote unapata furaha ya kudumu ya mapenzi.
Yeah. Uliwekeza muda mwingi sana kwenye mapenzi.
Niliwekeza muda mwingi sana, niliwekeza mali, niliwekeza kila kitu changu kwenye mapenzi, lakini mwisho wa siku nikapata hasara. Kwa hiyo ile hasara nimekuwa nina muda mwingi wa kuizungumzia kupitia content zangu, lakini kupitia stories za washikaji, kupitia movies, kupitia experience pia nimekuwa nikiunganisha huko, na watu wengi wamekuwa wakipona kupitia hayo.
Watu wanapona. Mr. Mwanya ni chizi msomi eh?
Yeah, Mr. Mwanya huyu ni chizi msomi. Anafanya vitu ambavyo lazima ufikiria ni katika namna tu ya kawaida kwamba oh yes, amewezaje kufanya au kafikiria nini kufanya. Okay, lakini vyote ni katika kukupa ujumbe, ni katika kukufikishia wewe kitu.
Kwa nini unajiita chizi msomi?
Kwa ni okay, chizi msomi, chizi ni ile comedy, sawa, vituko ni uchizi ule. Lakini msomi, machizi wengi sio wasomi. Machizi wengi sio wasomi. Lakini chizi huyu ni tofauti kidogo, ni msomi. Kwani nimehitimu masomo yangu ya O level katika shule ya sekondari Kibugumo iliyopo Kigamboni, Dar es Salaam. Then nikafanikiwa kuchaguliwa elimu ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Njombe, mjini Njombe. Kwa bahati sikufanikiwa kuendelea masomo ya chuo kwa sababu ya ukata kidogo wa familia. Lakini ni msomi mzuri sana.
Okay. Ulikuwa mzuri sana kwenye hesabu.
Msomi mzuri sana kwenye hesabu. Lakini sio hesabu tu, masomo ya sayansi nilikuwa nafanya poa. Yeah.
Nasoma sasa kwa nafanya poa sana. Sawa, tunakupongeza kwa hilo. Hongera sana.
Okay, asante.
Comedy inalipa eh?
Ya comedy inalipa, lakini inategemeana na maudhui ambayo unayapeleka. Ukifanya maudhui ambayo ni immoral, hata kama utakuwa unachekesha kwa kiwango gani, haiwezi ikakulipa. Lakini kuna maudhui ambayo utayafikisha, comedy itakuheshimisha, comedy itakulipa pia.
Okay. Okay. Una neno moja na shubamiti. Maana shubamiti ni nini?
Okay, maana neno shubamiti ni kitu chochote au mtu yoyote isiyoeleweka, au kama ni mtu manake asiyeeleweka. Kwa hiyo shubamiti nilikuwa mimi wa kwanza kujiita shubamiti kwa sababu ya maudhui ambayo nimekuwa nikiyapeleka. Sijataka wala sikupenda watu wanielewe. Kwa mara kadhaa nimekuwa nikibadilika badilika. Leo hii naweza nikasema mwanamke mnene ana roho nzuri, kesho nikasema mwanamke mnene ana roho mbaya. Nimekuwa nikibadilika badilika. That's why nikaweka neno shubamiti. Lakini asili na maana ya neno shubamiti ni isiyoeleweka.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi upo tena kwenye mahusiano.
Saizi?
Upo tena kwenye mahusiano.
Saizi sipo kwenye mahusiano kwanza kwa muda kidogo. Nimepumzika kidogo. Lakini nategemea kuingia hivi karibuni kwa sababu naona kama mataa, sekunde zile za mataa zinakaribia kuruhusu.
Yeah. Kuna muda ambapo unahisi kabisa sasa hivi natakiwa niingie kwenye mahusiano, kuna muda ambapo sasa hivi nataka nipumzike.
Muda wa kuingia haujulikanagi. Yaani hamnaga time kwamba yes muda huu natakiwa niingie. Ila muda ambao wa kutoka ndo waga tunakuwa tunaujua kwamba yes kesho mimi natoka au mwezi ujao mwisho. Kwa hiyo muda wa kuingia kwenye mahusiano naweza nikasema mimi bado kidogo.
Okay. Kutokana na kwamba uliumizwa sana.
Ndio niliumizwa sana.
Kuna muda ulishafikia ukawa unachekesha watu wacheki?
Naweza nikasema labda namba. Yaani kuna maneno mawili, namba kubwa namba ndogo. Lakini nikikusudia kuchekesha lazima tu kuna watu watacheka. Lakini namba kubwa au namba ndogo ndio inategemea na ile content ambayo mimi nimeifikisha na muda ambao nimeufikisha kwa wakati huo.
Yeah.
Yeah, ila kuna time nilipata namba kubwa sana, lakini pia kuna time waga napata namba ndogo sana. Kwa once napata namba ndogo nakuwa na muda wa kujitathmini mimi kama mimi na kujirudi upya ili niweze kufanya poa zaidi.
Okay.
Yeah.
Hivi kuchekesha lazima ujibadilishe kwa kike kike ndio uchekeshe?
Hapana. Kuchekesha sio mpaka uvae mavazi ya kike au uvae mawigi, uvae masidiria ndio uchekeshe. No. Kule ni kujidhalilisha. Na watu wengi hawajui hili swala. Wanafikiri kwa kufanya hivyo ni kuchekesha, kumbe ni kujidhalilisha.
Kuchekesha ni kupi?
Kuchekesha bwana, kuchekesha inategemeana kwanza na wewe uchekeshaji wako origin yake ni ipi.
Okay.
Huenda wewe uchekeshaji wako umelelea kwenye mavazi. Yaani kuna vazi mpaka ulivae ndio uwe kwenye uchekeshaji.
Bwana.
Au uwe katika lugha fulani. Yaani kuna namna ya ku turn tongue yako, tongue twist I mean. Kuna namna mpaka uongee kwa namna fulani ndio uchekeshe. Hii ipo sana kwa Wasukuma au kwa makabila kama Waha. Akiongea kile Kiha au Kisukuma kwa namna hili ndivyo atachekesha, lakini asipoongea vile hawezi kuchekesha. Lakini kuna mwingine body language tu, kuna namna akijiweka katika muonekano fulani ndivyo atakavyochekesha. Kwa hiyo inategemeana na origin yako wewe ni kwa namna gani utamfurahisha mtu.
Kuna muda unazunguka sana mtaani kwenu. Mtaani kwenu ni maarufu sana eh?
Ya mtaani ni maarufu sana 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 sana.
Unapopata nafasi ya kuzunguka, jamani leo sisi tulifunga sana, acha tule sisi na nini. Mimi nakupa ugumu gani?
Ugumu siupati though, kuna changamoto ndogo tu, na changamoto ndogo hizo tayari mimi ninazimudu, ninaziweza. Ilinisumbuaga mwanzoni kabisa, lakini sasa hivi hainisumbui. Changamoto hizo ni unaweza ukawa umeenda kupanchi, I mean hayo maudhui yako sehemu fulani, alafu ukakutana na negative reaction kwamba tokeni hapo, tokeni hapo, au mnapiga makelele. Lakini baada ya kujua kwamba oh yes ni mtu fulani na kuna kitu anajaribu kukifikisha kwa jamii, basi anakupa go on. Sasa hizo ni changamoto ndogo ambazo tayari tumeshatoka huko, lakini wanapokea, wanapenda, na hao hao sometimes ndo wanaonituma. Yes, zungumza kitu fulani, ukizungumza kitu fulani itakuwa poa, itakuwa poa, itakuwa poa. Yeah.
Wanafunzi wako wanaelewa kabisa, sio kwamba ukiingia darasani muda wote wanakuwa wanacheka.
Okay, kwa upande wa wanafunzi saizi sifundishi, ila mwanzoni kabisa ni walikuwa wananielewa sana, na matokeo tulipata matokeo makubwa sana. Yeah. Ukiwa darasani unakuwa una take ile sura ya mwalimu, ukiwa nje una take as a friend. Binadamu hubadilika kulingana na mazingira. Kwa hiyo na wenyewe wananielewa kabisa kwamba yes, this is our teacher, this is Mr. Mwanya, this is Good Luck. Hivyo wanakuwa wanajua kabisa kwamba hichi ni kipindi cha jokes, hichi ni kipindi cha serious.
Yeah. Kwa mfano mtu akwambia hebu Good Luck, utofauti wa Good Luck na Mr. Mwanya unakuja sehemu gani?
Okay, utofauti wa Good Luck na Mr. Mwanya upo kwanza unaanza kwenye mavazi. Mr. Mwanya yuko very rough. Good Luck yuko smart. Lakini Mr. Mwanya pia the way ambavyo anajiweka, I mean kuanzia sura, mavazi, hata ongea ni tofauti pia na Good Luck. Sana kama umenielewa.
Okay.
Iko hivyo.
Sawa, nataka nifahamu kitu kimoja. Mtu anataka mfahamu Mr. Mwanya kwa uchache zaidi, anamuelezea vipi? Unamuelezea vipi wafahamu Mr. Mwanya, lakini nataka mfahamu kwa uchache zaidi.
Okay, Mr. Mwanya huyu bwana ni kijana wa range yake miaka 25 mpaka 30. Huyu ni mchekeshaji ambaye anafanya poa. Huyu ni kijana ambaye amini humkuti kwenye waovyo ovyo, unamkuta tu kwenye watu ambao ni smart.
Kwa muonekano ni kijana ambaye ana macho makubwa lakini hana mwanya kama anavyojiita Mr. Mwanya. Hivyo ndivyo unavyoweza kumuelezea kwa uchache sana Mr. Mwanya. Vingine vinabaki kwa Mr. Mwanya mwenyewe.
Na vijana wa hovyo hovyo ni wepi hao?
Okay, nikisema vijana ovyo ovyo, haya ni makundi ambayo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine tayari yameshaathirika, yapo kwenye jamii, yanajulikana na mengine hayajulikani. Haya ni makundi ambayo yanatumia mihadarati, yanatumia vilevi, yanatumia, hao ndo makundi ya vijana wa ovyo. Lakini vijana smart ni wale vijana ambao they are sickness for the future. Wenyewe wako busy sana kupambania ndoto, ni wasomi wazuri. Ukiwakuta hata kwenye makundi, ni makundi ya kijamii, ni makundi ambayo ni yako in a positive way.
Okay.
Ndipo huko Mr. Mwanya anapatikana.
Sasa hivi umeacha kazi unayofanya kwa ajili ya comedy.
Okay, saizi nimeacha kazi, nimekuja kwenye kazi nyingine.
Ya comedy.
Sijaacha kazi, nipo kwenye kazi, sema nimejiongezea majukumu zaidi. Kwa sababu ile kazi nilikuwa nafanya mimi nilikuwa ni kazi ndogo na ilikuwa ni moja tu. Lakini sasa hivi nimekuja kwenye kazi nyingine kubwa zaidi.
Hii inalipa zaidi.
Ukizungumzia malipo, hii inalipa zaidi kulinganisha na ile ya mwanzo. Kwa sababu imagine kwamba ile kazi ya mwanzo kuanzia inakuhitaji wewe kuanzia saa 12 mpaka saa 4 usiku na unalipwa shilingi 200,000 kwa mwezi. Ukigawa shilingi 200,000 kwa mwezi ni almost 3,400 kila siku. Sasa hii kazi ya sasa hivi 3,400 kwa siku imebadilika. Kwa siku inaingia 20,000, 30,000, 50,000 kwa siku. Kwa hiyo ya sasa hivi God bless ina maslahi kidogo tofauti na mwanzo.
Sawa. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja cha mwisho sana. Ukitaka sasa hivi kuingia mahusiano unaangalia vigezo gani kwa mwanamke ambaye unamhitaji?
Okay, vigezo ambavyo mimi navitizama kwa mwanamke nikitaka kuingia kwenye mahusiano, tena yale ambayo ni serious, ni mwanamke kwanza anipende katika kweli, lakini asishie tu kunipenda mimi, basi ajue kabisa kwamba nipo hivi, kuna pia watu ambao wamesababisha niwe hivi, awapende pia hao watu. Nazungumzia wazazi, nazungumzia dadas, nazungumzia marafiki, awapende pia.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho nakitizama sana.
Kwa kaka msema kwamba uko na mimi sasa hivi achana na marafiki zako. Hakipo.
Kwangu mimi hicho hakipo. Kwangu mimi hicho hakipo.
Achana na marafiki zako.
Kwangu mimi hicho hakipo.
Okay.
Kwamba wanunue tu.
Wasiahirishe.
Yaani wasiahirishe kwa sababu mapenzi yapo kwenye kununua.
Okay.
Pindi unaponunua sana mapenzi yanaongezeka. Kibongo bongo wanunue tu.
Ushanunuaga sana na mapenzi yakapungua.
Mimi nishanunuaga sana na bado sikufanikiwa chochote.
Uko Neca Media, waambie watu sasa hivi.
Okay. Okay, niko Neca Media hapa, nimekuwa na exclusive interview ya kibabe zaidi. Kama kuna lolote, kama kuna chochote ambacho unataka mimi Mr. Mwanya niwe mjumbe wako, unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukatoa maoni, unaweza uka DM kwa muda wako mwingine kupitia mitandao yangu ya kijamii kama Mr. Mwanya. And then kwa muda mwingine nitakuwa tena kukufikishia hapa Neca Media.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.